Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na katika nchi ya Kongo ni mchezo wa Klabu Bingwa Barani Afrika, ambapo mchezo huo ni wa kundi A, Simba Sports Club wakiwa wageni katika nchi ya Kongo wakicheza dhidi ya AS Vita. Ifahamike mchezo huu ni kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda kucheza robo fainali ya Klabu Bingwa Barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Kama wewe ni mdau ambaye unatufuatilia ndani ya Top 5 Media, kama unaamini Simba Sports Club basi wataweza kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa kwanza, tuondoshe maoni yako hapo chini. Simba wataibuka na ushindi wa goli ngapi? Ama tabiri Simba wataibuka na ushindi ama watafungwa goli ngapi? Bila kusahau, kama unaikubali Simba na unaamini Simba watashinda, basi usiache kulike hapo chini ili tuende sawa. Fahamu Simba Sports Club tunaona siku ya leo wameweza kusafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea kule Kongo kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo wa Klabu Bingwa Barani Afrika, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa kwanza wa kundi A kwa Simba Sports Club wakimenyana na AS Vita ya nchini Kongo. Na moja ya vitu ambavyo tumeweza kuishuhudia kwa Simba Sports Club, basi wameweza kusafiri na benchi la ufundi, benchi la ufundi likiongozwa na watu tisa. Lakini ukiachana na hiyo, basi Simba wameweza kusafiri na viongozi tisa. Ukiachana na viongozi tisa, basi wameweza kusafiri na wachezaji 27. Tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi chote kimeweza kuondoka ukiwaacha wachezaji watatu. Hapa tukienda kumwongelea Perfect Chikwende, ambapo Perfect Chikwende kwa upande wake yeye haruhusiwi kucheza mashindano haya ya Klabu Bingwa Barani Afrika kwa sababu aliitumikia Platinum ambayo ilitolewa na Simba. Lakini kwa upande mwingine mchezaji mwingine aliyeachwa ni mchezaji John Raphael Bocco, team captain, ambaye kwa sasa inavyosemekana ni majeruhi na ameanza kurecover taratibu. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita. Ukiachana na hiyo, mchezaji mwingine ni David Kameta Duchu. Huyu yupo katika timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20, yani Ngorongoro Heroes. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Simba wameweza kuondoka wakiwa na hari ya kutaka kupata ushindi wa kwanza wakiwa ugenini chini ya kocha mpya Didier Gomes, kocha mwenye CV kubwa, kocha mwenye uzoefu na mashindano haya makubwa ya Klabu Bingwa Barani Afrika, kwa sababu Simba malengo yao kwa sasa ni kutoboa mpaka nusu fainali ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Sasa unavyoambiwa kikosi kamili cha Simba Sports Club ambacho kimeondoka jijini Dar es Salaam kuelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kumenyana na AS Vita. Unavyoambiwa, tutaenda kuambia kwanza lile benchi la ufundi ambalo limeondoka chini ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unavyoambiwa, tunaanza na benchi la ufundi ambapo benchi hilo la ufundi linaongozwa na kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Didier Gomes Da Rosa, moja ya makocha ambao tunaona kwa sasa wana msaada mkubwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ndiye anayetarajiwa kuwa anakiangaliwa sana nini atakileta katika mashindano ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Basi benchi hilo la ufundi linaongozwa kocha mkuu Didier Gomes, raia wa Ufaransa, na kocha msaidizi Suleiman Matola kutokea katika nchi ya Tanzania, bila kusahau kocha wa mazoezi Adel Zarne na kocha wa makipa Milton Nievo, raia wa Brazili. Kwa hiyo tunaona benchi hilo la ufundi kama hivyo limeweza kukamilika na litaenda kutoa somo zuri kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinaongozwa na magolikipa watatu. Hapa tukienda kuongelea magolikipa watatu, basi kuna Aishi Salum Manula, raia wa Tanzania, kuna Ali Salim, raia wa Tanzania, golikipa namba 3, na kuna Beno Kakolanya, huyu ni raia wa Tanzania. Hao ndio magolikipa watatu ambao wameweza kusafiri kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea kule Kinshasa, Kongo kwa ajili ya kwenda kumenyana na AS Vita. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwa upande wa mabeki basi Simba imeweza kuondoka na mabeki tisa. Hapa tukienda kumwongelea fullback namba 2 Shomari Kapombe, raia wa Tanzania, mafullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala na Gadiel Michael, hao wote ni raia wa Tanzania. Bila kusahau mabeki wa katikati Ibrahim Ame, raia wa Tanzania, Kennedy Juma, raia wa Tanzania, Erasto Nyoni, raia wa Tanzania, Pascal Sejiwawa, raia wa Ivory Coast, Joash Onyango, raia wa Kenya na Peter Mdua Mzimbabwe, huyu mmoja ya vitasa Vipya ambavyo vimeweza kusajiliwa kuelekea katika Klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hao ndio mabeki 9 wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ukijumlisha mabeki 9 na makipa watatu unapata idadi ya wachezaji 12. Ukiachana hiyo basi Simba wameweza kuondoka na viungo 11. Hapa tukienda kuongelea viungo wakabaji, viungo washambuliaji na viungo wachezeshaji. Tutaenda kuambia kwa upande wa viungo wakabaji basi wapo viungo watatu: Jonas Mkude, Tadeo Lwanga raia wa Uganda, Mzamiru Yassin raia wa Tanzania. Kwa upande wa viungo wachezeshaji kuna Saidi Hamisi Ndemla raia wa Tanzania, kuna Larry Kamucha Chabwalia raia wa Zambia, bila kumsahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Lakini kwa viungo washambuliaji kuna Hassan Dilunga raia wa Tanzania, kuna Francis Kachikata raia wa Kenya, kuna Bernard Morrison mzee wa Kukera raia wa Tanzania, Ibrahim Wajibu Migombe raia wa Tanzania, bila kumsahau Luis Jose Miquissone Konde Boy raia wa Tanzania. Hao ndio viungo 11 ambapo viungo hao wamegawanyika katika sehemu tatu: viungo wakabaji, wachezeshaji na viungo washambuliaji. Lakini kwa upande wa striker wa Simba ambao wameweza kusafiri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kuna striker mpya Junior Lokosa kutokea Nigeria, kuna Chris Kope Mugalu kutokea Congo, kuna MK14 Meddie Kagere kutokea Rwanda na Miraji Asumani Madenge ama Sheva kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo tunaona kikosi hiko cha wachezaji 27 kinajiandaa na mechi ya tarehe 12 mwezi wa pili 2020 dhidi ya As Vita, ambapo mchezo huo utapigika kule Kongo kwa saa za Kongo na Kitanzania, basi utapigika majira ya saa 1 usiku, na watu wengi wanatarajia kuona ni nini haswa mwalimu Didier Gomes atakuja nacho katika mchezo wake wa kwanza wa Klabu bingwa barani Afrika. Hapo awali Simba ilikuwa ikinolewa na Steve Vandenbroeck na tumeshuhudia waliweza kushinda mechi za ugenini wakiwa na kocha Steve Vandenbroeck, lakini Vandenbroeck aliweza kumwaga manyanga na kutimkia FAR Rabat ya nchini Morocco. Na sasa tunaona Didier Gomes ni moja ya makocha ambao wanatarajiwa kuonekana katika mashindano hayo, na Simba wenyewe kupitia kwa msemaji wa Haji Manara wameweza kuthibitisha wamemsajili huyu kocha kwa sababu ana uzoefu na mashindano hayo makubwa. Ukiangalia alikuwa katika klabu kubwa ya Sudan El Merreikh, na ukiangalia kwa sasa tunaona Simba ipo kundi moja na El Merreikh. Kwa hiyo Simba huenda wakachukua pointi zote 6 kutoka kwa El Merreikh, lakini kwa upande wa mchezo wa As Vita utakuwa mgumu sana, na tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kina hari kubwa ya kuhakikisha kwamba kinapata ushindi katika mechi hiyo ya kwanza ya Klabu bingwa barani Afrika. Vile vile Simba tulishuhudia waliweza kuibuka mabingwa wa Simba Super Cup ambapo waliweza kucheza na timu kutokea Kongo TP Mazembe. Kwa hiyo huenda Simba walikuwa wameweza kupata uzoefu kidogo wa kucheza na timu za Kongo. Kwa hiyo huenda uzoefu wa kucheza na TP Mazembe basi ukawafanya kucheza vizuri katika mechi ya As Vita, ambayo mechi hiyo itakuwa ni bato ama itakuwa ni vita kati ya mwalimu Florent Ibenge dhidi ya mwalimu Didier Gomes, na tunaona Simba wameweza kupoteza mchezo waliotoka kucheza juzi, wameweza kudraw mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo tunaona kikosi hiko kwa sasa kina hari na mwalimu Didier Gomes ameweza kujua ni wapi anapotakiwa kuparekebisha ili kuhakikisha kwamba anapata ushindi mechi yake ya kwanza ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kuvuka group stage kwenda hatua ya robo finali, kisha nusu finali, kisha kutoboa mpaka fainali. Hicho ndicho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo kikosi hiko tunaona kimeondoka jijini Dar es Salaam kuelekea kule Kongo kwa ajili ya kumenyana na As Vita, ambapo kitakuwa na magolikipa watatu, mabeki 9, bila kusahau viungo 11 na washambuliaji wanne, huku benchi la ufundi litakuwa na watu 9 na viongozi ambao wameondoka na Simba Sports Club ni 9, bila kusahau kikosi hiko tunaona kitacheza mchezo dhidi ya As Vita na tunaona wachezaji wote wana hari, lakini usisahau tu ni wachezaji watatu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao wameweza kubaki jijini Dar es Salaam: John Bocco, Perfect Chikwende, Duchu, David Kameta Duchu. Kwa hiyo tunaona kukosekana kwa hatua huenda Simba ikafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia Bocco mbadala wake yupo Meddie Kagere na ndiye top scorer sasa hivi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Duchu kuna Shomari Kapombe, Perfect Chikwende tunaona Morrison yupo katika ubora, tunaona kuna mchezaji anayefahamika kwa jina Francis Kachikata huenda akaliziba pengo la Perfect Chikwende. Kama ulikuwa nasi sambamba, tupangie kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho unaamini kitakuwa kikosi bora, kitaweza kuzaa matunda katika mechi yake ya kwanza dhidi ya As Vita. Usiache tu kukomenti Kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.